Mimi hufundisha. One, accept your differences. Accept your differences. Kubalini tofauti zenu. Kwenye timu watoto wote tunafanana. Hivi mwili mzima ungekuwa ndo jicho, wapi kutembea?
Mm.
Kwa hiyo utofauti wetu ndio unatu strengthen sisi. Jambo la pili nitalisema hivi. Kila mtu awe mchezaji. Yaani kila mmoja awe na kitu cha kufanya. Kati ya vitu ambavyo lazima mfikirie kuvifanya ni kutengeneza kitu as a team.
Mm.
Usinionee wivu kwa mimi ninachokifanya. Ila kila mtu afanye kwa sehemu yake.
Mm.
Wewe la kwako fanya, mimi la kwangu nafanya, kila mtu afanye la kwake. Sisi as a team we do something together.
Mm.
Kwa nini usifikirie hivi? Wewe unaleta mchango wako. Mtu hata usike na kipindi, sio cameraman, sio mtangazaji, sio nani. As a team tunakaa tunasema tuna idea hii hapa, kwa sababu tunapoenda kusikiliza, hawasikilizi watangazaji, hawasikilizi sio kamera, wasikiliza sisi walaji wa kawaida.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unapotengeneza kitu cha wote, mpaka mtu wa graphics, mtu wa nini, ana picha ya kile kitu.
Mm.
Weka mawazo, tuyachambue pamoja. Usione vibaya watu umetoa wazo, watu wakalicrash, wakaliboresha kwa namna nyingine.
Mm.
Wewe weka mchango pale, as long as kuna mmoja anabeba, mwingine anajenga, mwingine anafanya hivi, mwingine anakarabati ili muweze kusogea. Cha tatu, ili uweze kukua, consistency. Okay, Kiswahili chake kukomaa. Sio kukomaa misuli. Ya mwanangu, komaa nalo, ile komaa nalo. Consistency muhimu sana. Tunasemaga mfano kwenye biashara. Leo unaanza kuuza ubuyu, unatangaza jamani, nauza ubuyu. Sasa okay, hatuna hela leo, haya nauza ubuyu. Kesho amekumbuka. Kuna kwa kutoka Zanzibar imekuja. Wakaulizia ubuyu. Sasa nauza ubuyu. Sasa ubuyu sasa, ubuyu mimi nishachana nao sasa hivi. Na kwenye matikiti. Mkitaka matikiti mtanistua. Haya. Siku amekaa Faith Music Lab wameandaa party, wametimiza miaka 3. Wanasema matikiti sasa anauza. Cheki naye. Cheki vipi? Samu, unakumbuka utabeba matikiti? Leo. Leo kwenye madafu. Consistency kitu muhimu sana. Mimi naambia watu hivi, nimeacha kazi 2012. Nimejipa 10 years of investment. Hizi nimeweka kama hapa nitakula za uso, nitaanguka, nitasimama, nitapata hasara, nitajitahidi kusimama tena mpaka kuna mali nitokeze. Mpaka 2024. Cross beyond normal borders. Fanya zaidi ya kinachotakiwa kufanya. Fanya zaidi ya utamaduni. Watu wote waliofanikiwa waliamua kufanya to go beyond ya kitu wanatarajiwa kufanya. Tengeneza distraction katika mind ya watu ili iweze kutokea.